Watu wengi wamekufa kwa sababu wamesahau ulinzi. Ukiwa na maisha jilinde. Mtu kafa hapo Makonde kwa sababu ya 700,000, yuko Tigo Pesa. Watu wamekuja wahuni, hana la kujitetea, wamepiga mapanga, piga mapanga mpaka kakata roho. Tupe hela tu, tupe hela, sina hela jamani. Wanapiga mapanga, hawajui ni mwili ule, kamwaga damu nyingi, kafa. Unakwenda benki, tayari Mungu amekusaidia, una milioni 100, una milioni 200, una milioni 50, hata 10 iwepo, nielewe. Kareti uwezi, iwepo basi ile, nielewe. Wakati mwingine unakuwa nazo mbili mpaka wewe unaenda vitani, ambia hivyo nielewe. Hii dunia sio ya mchezo kaka. Hela sio mchezo. Ukiwa na hela unatafutwa na kila mtu azichukue. Na wakija wakakukuta ukawaambia hela hauna, watakuumiza kwanza kabla ya kukuacha au kukuua. Lazima ujifunze kujiprotect. Mchungaji mmoja alisema mimi sitaki protocol, Yesu hakuwa na protocol. Nikamwambia wapi Yesu hakuwa na protocol? Wapi? Wewe usome Biblia vizuri. Yesu hakuwa na protocol. Oh, rais anapita, magari mengi, walinzi wote wa nini hao? Wewe unajua athari ya rais akianguka kwenye nchi? Tu ndo naropoka tu vitu. Unajua athari? Huo mchakato kuiseti nchi mpaka iwe salama. Unajua mchakato? Huko wana sababu zao za kumlinda hivyo. So Mungu yule, wewe unajua Mungu anavyolindwa? Mungu mwenyewe analindwa.